Palisep kirefu chake ni shirika ambalo linashughulika na wafugaji, ikiwa ina lengo la kuhakikisha kwamba inainua na kusaidia wafugaji kwa nchi ya Tanzania, lakini tumesajiliwa kufanya kazi Tanzania bara. Lakini kikubwa zaidi tunadili na wanawake, lakini vile vile pia tunadili na masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo pengine wasikilizaji wetu pengine wanaweza wakaelewa kuhusu ni nini Palisep inafanya. Sasa tuna mradi tunaita dijitali na maendeleo. Ndio. Hii ni mradi mpya ambao tumekuja nao wa kuhakikisha kwamba tunafanya mambo kadha wa kadha kwa kutumia TEHAMA. Lakini kikubwa sana tunajaribu kuona namna gani tunatatua haki za binadamu kwa kutumia teknolojia ya habari. Kama ambavyo nimekuwa nikiongea wakati nikitoa salamu zangu, nilisema kwamba kwa wale wanaotumia mtandao, weka hashtag sema chukua hatua, utaona mambo kadha wa kadha tunayoyafanya kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, lakini vile vile.
Tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani ikiwa ni njia mojawapo ya kukumbusha umma wa tuseme dunia nzima na wa Tanzania kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunawezesha juhudi ambazo anazifanya mwanamke katika jamii, juhudi za kiuchumi, juhudi katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, juhudi ambazo anazifanya kwenye swala zima la elimu kutoka darasa la kwanza atamaliza darasa la saba pamoja na changamoto zote, atatoka form 1 kwenda form 4, form 5, form 6.
Ndio.
Kwa hiyo tunajitahidi kukumbusha viongozi wa serikali, mashirika yasiyo ya serikali kuweza kumfanya mwanamke awe juu kwenye nyanja zote.
Ndio. Naam.
Ya, chimbuko lake ni historia ndefu ambayo ilianza toka karne ya 18, 19 ambako mwanamke alikuwa anaonekana kama chombo cha starehe tu.
Ndio.
Mwanamke alikuwa anafananishwa na kifaa. Na baada ya masuala ya sayansi na teknolojia, masuala ya wanawake wenyewe kuzinduka kutoka usingizini kwamba wanahitaji kuwa na haki zao, karne ya 20 tukaanza sasa kudai zile haki ambazo tulikuwa hatuzipati. Wanaharakati mbalimbali ambao waliungana kwa pamoja wakawa na nadharia mbalimbali ambazo zilisaidia kwa kiasi kikubwa jamii kufahamu maendeleo yanaletwa pia na mwanamke.
Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kifugaji kutoa elimu na pia kuhamasisha akina mama wajue nafasi zao katika jamii na pia kuwasaidia kuunda vikundi vyao kama vile vikoba na kusaidia kuwaelekeza wapate elimu ya vikoba katika kijiji chao.
Ukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu ya badili fikra kufikia usawa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Kauli hii ina ujumbe mzito sana, maana tunatakiwa tuwaelimishe akina mama watoke kule walikokuwa, maana yake kwenye ugandamizaji wa mwanamke. Mwanamke hapewi nafasi kwenye maamuzi. Kwa hiyo kauli hii kiukweli imeleta ari kubwa na mwamko kwa akina mama sasa kujitambua haki zao, na pia hii kauli pia inawahamasisha akina mama kuhakikisha kwamba basi hata wanatakiwa kujiinua kiuchumi, na wanapojiinua kiuchumi ni kana kwamba sasa ule unyanyasaji unapungua, kwa sababu kama yuko vizuri kwenye uchumi, maana yake anaweza kufanya maamuzi yoyote ambayo bila kutegemea hata mwanaume.
Ndio.
Swala la kuwa na sera na swala la utekelezaji wake vina kidogo kuna changamoto kwa sababu ya rasilimali. Rasilimali ni chache, Tanzania ni kubwa na idadi ya watu pia ni kubwa, na wizara zingine pia zinatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Jaribu kuangalia wizara mbalimbali zina sera zake ambazo zinamlenga pia mwanamke, na ndio maana wanasema masuala ya kijinsia ni masuala mtambuka. Kwa hiyo sera zipo, Na zinafanya kazi, ila tunahitaji nguvu zaidi ya wadau mbalimbali, wadau wa mashirika ya kimataifa wanafanya, lakini waongeze nguvu kwa maana ya rasilimali pamoja na maeneo husika, yani kwa maana yani wasambae hata kama ni Tanzania nzima, na pia kuwepo na mawasiliano kwamba kama shirika hili liko sehemu fulani, liko Kigoma, basi shirika hili liende Ngorongoro, shirika hili liende Unguja, liende Pemba, wote waweze kufikiwa.
Ndio.
Na pia serikali iweze kuongeza bajeti kwa ajili ya masuala ya kupiga vita ukatili wa kijinsia, maana uko wa aina nyingi sana. Kwanza tuanze tu na neno kubadili fikra.
Ndio.
Tunaamini kwamba bado fikra zile za mfumo dume bado upo na unasababishwa na tamaduni zilizopo.
Mm. Mm.
Kwa mfano hasa kwa jamii za kusini mwa jangwa la Afrika, Sub-Sahara Africa.
Ndio.
Mwanaume ndio kichwa cha nyumba, mwanaume ndio anaweza akafanya kila kitu, ndio msemaji, bado hiyo ipo.
Mm.
Kwa serikali ilivyoandaa siku hii ya leo, na nawaasa wanawake wenzangu wajitokeze kugombea sehemu mbalimbali, na nawaasa jamii yetu ya wanaume wawaache wanawake kwa sababu wanaweza, wawape fursa za kujitokeza na kugombea sehemu mbalimbali ili tuweze kufikia malengo mazuri.
Ndio. Mhm. Kamaliza.
Labda mi nichukue fursa hii tu kuwaasa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro na Watanzania kwa ujumla kwamba tunahitaji watu majasiri ama role models kwenye jamii ambao wanaweza wakasimama hususan kwa swala la ukeketaji.
Mhm. Mhm.
Baba akasema kwamba mimi hapa sijakeketa wasichana wangu na watasoma na wataolewa.
Ndio.
Mama hapa aje aseme kwamba mi watoto wangu leo hawa watoto wangu wa kike sitawakeketa ama hawajakeketwa. Kwa kufanya hivyo, kuwa na watu majasiri ambao wanajitokeza kwenye kadamnasi kama hii tuliokuwa na hadhara kubwa kama hiyo, kusema hivyo. Kwa kufanya hivyo, nafikiri itakuwa ni hamasa kubwa pia ya kuweza kufikia malengo ya kuondoa kabisa unyanyasaji wa kijinsia. Asante sana.
Haya, asante.
Ni kweli, yani wakati umefika na wakati ni sasa.
Ndio.
Kila mmoja ana haki ya kupata elimu.
Ndio.
Kila mmoja ana haki ya kumiliki rasilimali na kuzitumia jinsi ambavyo anataka kulingana na sheria za nchi. Kwa hiyo wadau wanavyowezesha wanajamii kudai haki ya masuala ya elimu na masuala ya ndoa, ni kweli kwamba sheria zinakinzana.
Mm. Ndio.
Sheria ya masuala ya elimu na sheria ya masuala ya ndoa zinakinzana. Kwa hiyo ni jukumu la serikali sasa, ambayo mimi ni mmoja wa wadau wakubwa katika kutoa maoni ya kuhakikisha kwamba ile sheria inabadilishwa na inaendana sasa na wakati na sayansi na teknolojia, ili kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata kwanza elimu, anapanuka mawazo, ili hata anapofanya maamuzi ya kuolewa awe tayari ana elimu hata ya kidato cha 4.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Mkurugenzi wa PALISEP, tukae tuangalie namna ya kuwawezesha wanaume.
Ndio.
Umeona pale response kwamba tunahitaji kubadilisha hata fikra za wanaume katika kuwezesha wanawake.
Wanawake.
Tunaleta sasa ile multiplier effect kwamba umewawezesha wote kwa ujumla, lakini lengo lako ni kumuinua mwanamke.
Mm. Mm. Kuwezesha. Mm.
Kwa hiyo niwapongeze sana na niwashukuru sana pia.